Sasa Baba Amanda, nadhani safari ya kwenda mkoani kumtembelea mamangu imefika. Siku ni leo na masaa imefika. Kwa hiyo jukumu lenye nataka kukuachia hapa Baba Amanda ni malezi mema ya watoto wangu Amanda na ndugu yake Don Jose. Nataka walee vizuri, nikirudi niwe niwapate wako vizuri. Sitaki nikirudi hapa nipate lawama yoyote kutoka kwako mzee. So mume wangu, mimi na imani sana wote utawatreat vizuri, hakuna cha huyu ni huyu, huyu ni huyu, si nini. Nataka nikienda nikirudi nisipate lawama yoyote kutoka kwa watoto wangu Baba Amanda. Hope tumeelewana hapo mzee.
Ah, Mama Amanda, mimi tena, your sweetheart, your heart of government, kipenda roho, nyonga mkaliaini, uniamini tena? Hmm? Una shauku na mimi? Anyways, mimi nikwambie tu, ondoa wasiwasi kipenzi changu, maana mimi Amanda namchukulia tu kama mtoto wangu, kama vile namchukulia Don Jose. Though ni mtoto mwenye ulikuja naye, lakini mimi so far so good, nimekubaliana na matokeo, nimeamua kumlea mpaka sasa amekuwa msichana mkubwa, so ni mtoto wangu. Kwa hiyo ondoa hofu kwa hilo.
Kama ni hivyo Baba Amanda, basi sawa. Hope maneno yako yenye umeongea utafanyia kazi. Basi kama ni hivyo mimi nichukue virago vangu nianze safari, maana naona muda pia ndio unaenda.
Basi sawa kipenzi changu, my sweetheart, my heart of government, kipenda roho, wanasema ng'ombe hazeeki maini. Basi kama vipi, nikutakie safari njema tu bibi yangu, uwe makini kwenye unaenda, na hatimaye ukirudi ukiwa salama, tutamshukuru Mungu.
This man. God have mercy upon us.
Amanda, kama unavyojua Masa ndo huyo kasipa zake mkoani kwenda kumsabai bibi. So chenye sitegemei toka kwako wala kwa mzee ni kwa eti share ya Masa ya chakula inaondolewa kwa kuwa Masa ameondoka. No, hiyo sitaki hiyo. Mimi chenye nataka share iwe pale pale. Mimi kama Don Jose nitakuwa na cover hiyo, nakula share yangu na kula share ya Masa. Maana mimi napenda chakula kuliko kitu yote hapa. So nataka share yake iwe inahesabiwa kama yangu. Niwe na share mbili mimi. Na hili siombi, ni command. Nenda kamfikishie mzee huu ujumbe.
Mbona hayo maneno unaniambia mimi? Kwani mimi ndo natoa pesa chakula hapa ama mimi ndo nanunua chakula? Chakula nanunua mzee. So wewe ondoa ngola zako hapo, mfuate mzee uende ukamwambie kila kitu, ukamweleze kikubali shega. Kazi yangu ni kupika tu, mimi siwezi kupinga hilo. So yeye akikubali, mimi ni nani nikatae?
Nimeanza na wewe wakuja kenge maji wewe unanipandisha kibesi hapa kwetu eh? Wewe una mamlaka gani ya kunipandisha mimi kibesi? Wewe si ni ufanya kokoto wewe na mamako tu mnasaidiwa na mzee hapa hmm? Una mamlaka gani wewe ya kunitambia mimi nyumbani kwetu hmm? Mimi ndo mrithi halali wa kila kitu chini nakiona hapa. Wewe ni wakuja tu. So nimeanza na wewe, nimemaliza na wewe kenge maji, na mfuata mzee huko nikapatie oda. Wewe vipi?
Ah, jembe langu hilo, Don kama Don, hmm? Mbone kinyonge hivyo kijana wangu, vipi? Kuna tatizo kwani?
Kiukweli hakuna tatizo mshua, hakuna tatizo kabisa, ila mimi kama mtoto wako pekee niko na pendekezo mshua, kama utanisikiza.
Pendekezo gani mtoto wangu? Hmm? Na kwa nini nisikusikize ama nisikuelewe? Maana wewe ndio kipenzi changu, mtoto wangu pekee. Eh? Sasa nisipokusikiza wewe nikamsikize nani tena?
Basi ni sawa mshua, kama uko tayari kunisikiza itakuwa poa sana. Sasa mimi pendekezo langu lilikuwa ni kuhusu Maza venye ameondoka. Mimi nimeongea na huyo mtoto wake huko nje ya ndoa huko. Kama vipi share ya Maza isiondolewe. Yaani iwe inapikwa tu, lakini mimi ndio nitakuwa naikula. So nimeongea na yeye ajifanya haelewelewi. Mimi nikamkorofisha, akasema nije niongee na wewe. So mshua mimi niko ni pendekezo langu ni hilo tu. Mimi nataka hiyo share ya Maza isiondolewe, niwe napewa mimi zote mbili, maana mimi kama unavyojua kama mtoto wako wa pekee napenda kula kuliko kitu yoyote. So ndo hivyo mzee.
Kama pendekezo lenyewe ni hilo, basi imepita, haipingwi hiyo. Kiukweli chakula sio shida zetu, so usiwe na hofu. Kama hiyo ndo ulikuwa unataka kupendekeza kwangu, basi ni sawa. Utakula, utamwaga, utakula venye unataka kabisa kijana wangu, maana wewe ndo kijana wangu pekee. Lakini kulingana na venye umemuongelesha mwenzako, mimi sijapenda kabisa. So kama vipi wewe kamwite, mwambie namuita. Nataka nimpatie kidogo maelekezo hapa, maana umemuongelesha vibaya sana na najua kwenye huko anasikia vibaya, so kamwite aje niongelee naye kidogo. Tuone tunajenga vipi haya mambo, maana sio poa vile umemuongelesha kijana yangu.
Paso paso pa mshua, unyama tu, haipingwi hiyo. Oi, we chura Mbagala, ulikuwa nadhani mzee atachomoa kwangu? Eti nikimwelezea mambo ya kuhusu chakula atanikatalia? Kama vipi mzee kakubali? Mimi najua tu nyinyi machokoraa, nyinyi watu wa kuokotwa, hamwezi raha kabisa, Hususan wewe huwezi raha kabisa. So kiukweli mzee nimeongea naye na amekubali. So kama vipi ni zamu yako, anakuita huko mkamalizane, sijui mkamalizane nini. Lakini mimi ndo mtoto wa hii nyumba. Hakuna venye mzee anazichomoa nikitaka kitu mimi. Nenda huko chokora huko, unaniusi wewe.
Shikamoo mzee.
Marahaba binti yangu, mbona kinyonge tena hivyo? Njoo keti hapo nielezee shida zinazokusibu basi. Mbone sasa binti yangu mrembo, unakaa mbali na mimi hivyo kamba inanuka? Natoa shombo mie ama na ukoma mimi? Njoo karibu basi binti yangu, ukae hapa tuongee tuyamalize. Safi sana binti yangu kipenzi, mambo si ndo haya? Funguka sasa, ni kipi kinakusibu kipenzi changu?
Kiukweli mzee, ni mtoto wako, ni mtoto wako Don Jose, yule kijana kiukweli ananisumbua sana, maana haongei maneno mawili matatu bila kuniita chokora. Kiukweli mzee, hiyo unanikata sana. Pia mimi kiukweli sikupenda kuzaliwa hivyo nje ya ndoa na kulelewa na mzazi ambaye si wangu, ni kama wewe. So mimi nakuchukulia kama mzazi wangu, lakini kiukweli Don Jose huwa anapenda sana kuniita chokora. Mimi huwa sipendi kabisa akiongea hivyo.
Hapana, hapana, hapana. Huyu mtoto atakuwa na kasoro, maana hawezi kuita pisikali kama wewe chokoraa. Mrembo mashallah, mtoto mzuri kama wewe anakuita chokoraa. Yule nadhani nimesingiziwa, haiwezekani akawa ni mtoto wangu. Maana kwa urembo wenye uko nao, anakuita chokoraa. Mimi nikaona anakusumbua na mambo mengine, kumbe ni hayo. Yule mtoto nadhani nimesingiziwa, si mtoto wangu kusema kweli labda. Maana hawezi kuita mtoto mzuri kama wewe chokoraa.
Basi ndio hivyo mzee, mimi kiukweli yani ananifanya kabisa nahisi vibaya kabisa, ninaona kama mmenitenga kwenye hii nyumba.
Nikwambie kitu binti. Kusema kweli, Amanda wewe ni mrembo sana mashallah. Yaani kiukweli enzi hizo ungekuwa wewe hapa na mamako hapa. Kiukweli singemchagua mamako. Mimi kiukweli ningekuchagua wewe, maana kiukweli mashallah unaumbika sana mtoto wewe. Maana siku venye unanyima usingizi yani. Kiukweli natamani kabisa niwe sijamjua mamako ili nipate nafasi ya kuwa na wewe na mtoto mkali kama wewe yani.
Kiukweli mnanivuruga sana we mtoto.
Asante dadi, lakini mimi si ni mtoto wako sasa, mbona unaniambia hayo maneno?
Ah, Amanda, ni gani tena ziwaleta? Funika kombe mwanadamu apite. Mimi na wewe hatuna udugu wote kabisa. Maana wewe mamako alikuja na wewe kama mtoto. So kiukweli mimi na wewe hatushei damu. Kiukweli wewe kiuhalisia sio mtoto wangu wa damu. Kwa hiyo kinaweza fanyika kifanyike. Maana kiukweli wewe si mtoto wangu. Mimi ni babako mlezi tu. Na kiukweli nimekuelewa mimi. Sasa mbona unataka kuleta tena udugu wakati hatufahamiani binti? Eh? Legeza kamba basi angalau unaonjeshe utamu huo.
Ila sasa haya mambo sasa, endapo mamangu ama mtoto wako Donjisea atayajua, je, unadhani tutachukuliwaje sisi? Maana ni kama mzazi na mtoto wake sasa.
Wayajue vipi sasa? Hmm? Kwani wewe utatoka hapa tufanye mambo alafu kawaelezee tena? Hmm? Ama kati ya mimi na wewe nani mtoto hapa wenye anaweza fanya hicho kitendo cha kwenda kuelezea hao hao na tunajua kabisa tutafanya kitu chenye kinafaa kiwe siri. Eh? Mbona Amanda tena unataka kuregesha nyuma mambo wewe? Liwezekanalo leo lifanywe leo, lisingoje kesho. Kama vipi, kama umenielewa basi kama vipi tufanye mambo chapu. Tusije mambo mengine yakaharibika hapa.
Ila mimi naogopa mwenzio.
God have mercy upon us.
Oh, oh. Kiukweli mzee, wewe unajua mambo sana. Yaani kiukweli sikutegemea kabisa, yani kuna show kali kama hii, yani nilikuwa nadhania wewe ni wale wale tu vijana chips mayai, lakini da. Ah, kiukweli mzee unajua mambo. Wewe kiboko kweli yani. Nini nikuulize hivi mzee, kati ya kiboko na wewe nani kiboko?
Wachekesha kweli wewe. Obvious mimi ndo kiboko. Mimi ndo kubwa la maadui mwenyewe. It was nice doing business with you.
Two friends, one camera.